Mtakumbuka kuwa mwezi Oktoba 2025, waziri mwenye dhamana na masuala ya kazi alitangaza amri ya kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi kupitia gazeti la serikali namba 605A la tarehe 13 Oktoba 2025. Amri hiyo imeanza kutumika rasmi tarehe 1 Januari 2026. Aidha, kupitia taarifa hiyo iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri tarehe 17 Oktoba 2025, alieleza kuwa kima cha chini cha mshahara kimeongezeka kwa wastani wa asilimia 33.4 kutoka wastani wa shilingi 275,060 hadi kufikia 358,322. Ongezeko hili ni wastani wa jumla ikilinganishwa na kima cha chini cha mshahara kilichotangazwa mwaka 2022 ambapo kimefikia ukomo wake tarehe 31 Desemba 2025.
Kwa majina mimi naitwa Certified Threat Analysis 2022 DC Isaya Simon Momba, ni mkurugenzi mtendaji mwanzilishi wa taasisi za Gosheni Tanzania. Katika taarifa yetu ya kwa umma pia tutakwenda kuelezea azima yetu sisi kama Gosheni and Triple A Security Agency katika kuhakikisha tunatimiza maelekezo yaliyotolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tumeplani kuwa na kufanya uzinduzi wa kampeni kwa ajili ya kima cha chini cha mishahara. Gosheni inatangaza rasmi uzinduzi wa kampeni ya kuunga mkono jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika dhamira yake ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja kupitia ongezeko la mishahara kima cha chini kutoka wastani wa asilimia 33.4 ambapo ilikuwa ni kiasi cha 275,060 hadi wastani wa shilingi 358,322 kwa mwaka 2026, ambapo tukiangalia kuna jedwali ambalo lilishatolewa. Katika jedwali hilo wameelezea kila taasisi inapaswa kulipa kima cha chini vipi, na ni rasmi kwa sababu imesainiwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana